Hii ndio inaitwa meza ya Bwana. Ingine achana naye. That is true. Hii ndio chakula cha kweli cha Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingi mimi nataka nipeane nafasi watu wasimame hapo wakuhubirie na mimi pia, lakini mara nyingi Bwana ananikujia, anaambia hapana, simama. Haleluya. Hata nikiwa mdhaifu ananipa nguvu niweze kusimama, kwa sababu yenye sielewi zaidi, lakini najua Bwana kuna mahali anatusaidia. Praise the living God. Kila wakati ninapojiandaa nataka nipatie mtu, Bwana anikujiambia simama, na ananipa ujumbe wa kuleta mbele yako. Haleluya. So Bwana amenituma kwenu na ujumbe huu nataka kuwapatia siku ya leo, na ujumbe unasema madhara ya kulala na wanaume ama wanawake. Sasa that point uishike from now. Madhara ya kulala na wanaume au wanawake. Hallelujah. That is a message. Na najua leo itagonga mahali pakubwa. Leo najua itapiga kweli somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kulala na wanaume ama wanawake. So hii message nimeachilia kwa kuanza kujiuliza wewe sasa, umetembea sehemu ngapi? And it's still today. Hallelujah. So kwa nini Bwana anasema kuna madhara makubwa sana kwa ajili ya kulala na wanaume au wanawake? Kwa sababu katika kulala na wanaume ama wanawake kuna vifungo zinazotufunga. Praise the Lord. Kuna vifungo katika kulala na wanawake au kulala na wanaume, vifungo vingi sana. The more unapokutana na mwanaume anakufunga, the more unakutana na mwanamke anakufunga. Praise the living God. Kwa hivyo kuna madhara makubwa sana, ama kuna vifungo vingi sana vimetufunga kwa sababu tumelala na wanaume wengi na tumelala na wanawake wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kifungo, na vifungo hizo zote zimeishi kukushika. Haleluya.
Amen.
Zimekufunga and it's still today. Naomba uandike tu. Nataka uandike kabisa. Nataka uandike kabisa. The more utakapoingia kwa maombi ujue unaenda kujifungua wapi. Haleluya. So nataka nianze kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 4:16 mpaka 18. Msomaji wangu wa Biblia, twende kwa haraka sana. Yohana 4, Yohana 4:16 mpaka 18.
Inasema, Yesu akamwambia, nenda ukamwite mmeo
Anasema Bwana Yesu akamwambia, nenda ukamuite mume wako
uje naye hapa.
na uje na yeye hapa.
Yule mwanamke akajibu
Ule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
akasema, sina mme. Yesu akamwambia, umesema vyema,
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mwanaume,
sina mme, kwa maana umekuwa na wanaume watano,
kwa sababu umekuwa na wanaume watano,
naye uliye naye sasa siye mume wako.
na ule uko na yeye sasa sio mumeo.
Hapo umesema ukweli.
Hapo umesema kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio utangulizi wetu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Yohana 4, John 4, Yohana 4:16 mpaka 18. Yesu anamwambia kwa maana Yesu akamwambia yule mwanamke, nitarudia pale kwa haraka sana. Inasema Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo.
Yeye alafu uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako, sio mume wako. Hapo umesema kweli. Praise the living God. So Yesu alikutana na mwanamke Msamaria katika kwenye kile kisima kilichochimbwa na Yakobo. Alafu Yesu akaambia yule mwanamke, nipe maji ya kunywa. Lakini yule mwanamke akamwambia, sisi wa Samaria na Wayahudi hatuchangamani ama hatushirikiani. Lakini Yesu akamwambia, basi mimi naweza kupa maji ya uzima yenye hautaona kiu kamwe. Ule mwanamke akashindwa, ni maji gani haya yenye huyu mtu ako nayo? Alafu yule mwanamke akamwambia Yesu, sisi hatuwezi shirikiana kati yetu na wewe, maana sisi ni Wasamaria, nyinyi ni Wayahudi. Lakini Yesu akamwambia, basi na mimi naweza kupa maji ya uzima na hautaona kiu kamwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Alafu sasa Yesu akamwambia yule mwanamke, basi wewe nenda uniletee mume wako. Akasema, mimi sina mume. Yesu akamwambia, umesema vizuri, ulikuwa na wanaume wa.
Amen.
So ni kumaanisha yule mwanamke alikuwa analala na wanaume na sio mabwana zake.
Yes.
Are you getting me there?
Yes.
Alikuwa analala na wanaume na sio bwana zake. Hata yule mwenye alikuwa ameweka hiyo siku wa sita bado si mumewe. Praise the living God.
Amen.
So wakati Yesu alimkujia akamwambia, nataka nikupe maji ya uzima yenye hautaona kiu kamwe. Yesu alikuwa amekuja kumkomboa kutoka ndani ya zile vifungo za ile wanaume.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka ndani ya prison ya wale wanaume. Nitakuonyesha tu sababu. Akalala na mwanaume wa kwanza, akalala na mwanaume wa pili, akalala na watatu, akalala na wanne, akalala na watano, na sasa alikuwa analala na mwanaume wa sita. Yesu anamwambia ulikuwa na watano na mwenye uko naye bado sio mumeo. Yesu wakati alikuwa anamwambia nataka nikupe maji ya uzima yenye hautaona kiu tena, Yesu alikuwa anamaanisha nimekuja kukuletea ukombozi, utakaponikubali nitakuokoa.
Amen. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimesema ni utangulizi. Ukijiuliza umepatana wanaume wangapi au wanawake wangapi mpaka mahali ulipo sasa. Praise the living God.
Amen.
Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza. First Corinthians na Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 4 peke yake. Madhara ya kulala na wanaume au wanawake. First Corinthians 7 mstari wa 4 anasema,
Mke hana amri juu ya mwili wake,
mke ana amri juu ya mwili wake,
bali mumewe.
bali ni mumewe.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake,
Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mke, juu ya mwili wake, bali ni mke wake.
bali mkewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka muelewe zile Mungu anasema. Maandiko yanasema mwanamke hana amri juu ya mwili wake isipokuwa ni mumewe, na mwanamume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa ni mke wake. Kwa Ndadawadi anasema mwanamke amefungwa na sheria za mumewe na mwanaume amefungwa na sheria za mume wake. Ni kumaanisha wakati umepatana na mwanaume, sheria ya huyo mwanaume imekufunga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati umekutana na mwanamke, sheria yake imekufunga, hauna amri tena, hauwezi jiamulia tena, hauwezi fanya lolote tena, maana uko chini ya sheria ya huyo mwanamke, uko chini ya sheria ya huyo mwanaume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wengi leo tumefungwa na sheria za wanaume. Kila mwanaume ulikutana na yeye ukalala na yeye amekufunga. Kila mwanamke ulikutana na yeye ukalala na yeye amekufunga. Haleluya.
Amen.
Nasema hii ni kiboko leo, nyaunyo nzuri sana. Praise the living God.
Amen.
Nyaunyo nzuri sana. Wakati ulitoka ndani ya usichana wako ukavunja ule usichana wako aliyeuvunja, from that day umefungwa na sheria ya huyo. Ulipomwacha huyo ukakutana na mwingine, amekufunga kwa sheria zake. Ulipotoka ukaenda kwa mwingine, amekufunga na sheria yake. Mpaka mwenye uko naye leo amekufunga na sheria yake. Haleluya.
Amen.
Msichana mwenye ulikutana naye kama mwanaume akavunja uume wako, from that day, kila mwanamke uliyekutana na yeye kimwili na ule mwenye uko naye kwa nyumba leo amekufunga kwa sheria zake.
Yes.
Ah. Haleluya.
Amen.
Amekufunga, uko prison, kwa sababu siku ile ulimkubali ndani ya mwili wako, from that day mwili wako hauna amri tena, yeye ndiye kuna amri juu ya mwili wako. Kama ulikutana na wanaume 10, umefungwa na wote 10. Kama ni 20, wote 20 wamekufunga. Kama ni 100, wote wamekufunga. Because kila mwanaume hako na sheria ya kwao. Wengine sheria ya kwao hakuna kuabudu Mungu wa mbinguni, imekufunga. Wengine sheria ya kwao mpaka uabudu maji, imekufunga. Wengine sheria ya kwao mpaka uabudu jua, imekufunga. Wengine sheria ya kwao hakuna kwenda kanisani, imekufunga. Ndio unaona mpaka leo kuna watu wameokoka lakini kwenda kanisa bado wanasukumwa. Lakini wanasema I'm born again. Sheria fulani imekufunga. Hallelujah.
Amen.
The more hata kama ni binti unapokutana na vijana kule nje na kulala na wao, amekufunga huyu mimi. The more unafungua miguu yako unapatia nafasi ya shiriki, bado amekufunga. Unaingia kwenye prison na hujui sheria zao inakaa vipi. Ndiposa mpaka leo wengine ndoa zao zina matatizo. Why? Kuna sheria zimekufunga kule mpaka zimeshika huyu nguvu mwenye uko na yeye. Oh. Unajua kwa nini kitambo hakuna mtu angeoa msichana kama sio bikira? Do you know that? Msichana angeolewa kama sio bikira. Because Mungu wa Israeli alikuwa anajua the more unashiriki ngono na huyo tayari amefunga huyo mtu. Kijana angeenda kuoa apate msichana sio bikira, huyo msichana anakataliwa kwa sababu ni laana kwa hiyo familia. Praise the living God.
Si kama leo. Leo mtu anaweza hata mtu kama sio bikira. Haleluya. Leo mtu anaweza mtu na watoto. Because the grace of Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumefungwa na hizo roho, hizo sheria za wanaume. Ndio unaona leo hauna amri juu ya mwili wako. Why? Kuna mtu mwenye amekufunga, basi why hauna amri? Hauna amri ya kufanya chochote. Haleluya. Hata kama ni mwanaume hana amri because kuna mtu amemfunga somewhere. Kitabu cha Warumi 7 mstari wa pili. Oh. Warumi ndio Romans.
Romans chapter 7 verse 2.
Yes.
Nasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai.
Anasema Bwana, Rudia tena pale, anza tena.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria wakati ule mtu hako hai.
Bali akifa yule mume,
Bali akifa huyo mwanaume,
amefunguliwa ile sheria ya mume.
Amefunguliwa hiyo sheria ya huyo mwanaume.
Amen.
Ah. Praise the living God.
Amen.
Kila mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria, kwa maana huyo mwanaume ako hai. Lakini huyo mwanamume akifa, umefunguliwa na hiyo sheria. Lakini kama yuko hai, kama yuko hai, bado amekufunga. So kama uliolewa boma ya kwanza ukatoka, na huyo bado anaishi, bado sheria yake imekufunga. Ukaolewa boma ya pili umetoka, bado sheria ya huyo imekufunga. Ukaolewa boma ya tatu na huyo, bado sheria ya huyo imekufunga. Kama wako hai. Oh. Prison. Na wengi wanaishi prison kenye watu wajui. Hiyo ndio gereza kubwa sana. That's why mwili wako ukiutakia mambo mazuri haiwezi ikapata. Why? Kuna mahali umefungwa. Ukitaka kuinuka unarudi chini. Why? Kuna mahali umefungwa. Hey. Madhara makubwa inayotupata sisi wanadamu. Biblia inasema mwanamke akiachana na mumewe, ule mtu asiolewe tena, kama ule mwanaume asioe tena mpaka mmoja wao akufe ndio uolewe, ama mwenzako aende aoe ndio sasa uwe huru wa kuolewa. Na hakuna pingu nzito kimaisha kama hii pingu. Watu wengi wanahubiria kwa tu ni madhabahu peke yake, lakini inashinda madhabahu. I tell the truth.
Yes.
Hakuna pingu nzito kama hii. Nzito kama hii. Kwa sababu mlishirikiana hiyo meza, mkabadilishana hizo damu. Haleluya. Alafu ukawa kwenye kifungo cha huyu mwanaume. Ndiyo Biblia maandiko inasema kama huyo mwanaume yuko hai bado amekufunga, lakini akifa Umefunguliwa.
Amen.
Hebu sikia, mpaka afe ndio uwe huru. Kama yuko hai anatembea, bado uko chini ya sheria zake, hata kama yuko Amerika, uko Kenya. Hiyo ndio kifungo, madhara ya kulala na wanaume. Bado uko kwa ndoa unalala na mwingine, bado uko na mume unatafuta mwingine, bado unalala na yeye, bado unazidi kuongeza vifungo. Hallelujah.
Amen.
Sikiza nikwambie, hakuna kifungo kizito kulingana vile Bwana alivyonionyesha kama kifungo kama hiki. Ule mtu hata akitamka aseme bibi yangu mahali huko nimekufunga, I tell you inakuwa hivyo, because ulikuwa bibi yake na bado wewe ni bibi yake. Hallelujah.
Amen.
So hebu jiulize, tangu siku ile yenye ulijua ulimwengu alafu ukaanza mpaka leo, ni wanawake wangapi, ni wanaume wangapi unajua kwa akili zako? Praise the living God.
Amen.
Hata uliye kwa nyumba amekufunga tu bado. Ukimwacha huyo uende kwa mwingine, utakuwa kwenye chini ya sheria yake bado. Prison. Watu wengine wameenda wapi? Hii ni very important that message. Nataka watu waende mbinguni. Kama watu wako nje huko na hakuna kitu unafanya, rudi ndani. Hii ni muhimu sana. Hallelujah. Ndio nilisema hata uhubiriwe utapata gari miaka 20. You cannot. Hata uhubiriwe utaenda America, we cannot. Hao wanaume wote mpaka leo wamekushika namna hii. Hao wanawake wote wamekushika namna hii. Utoto vijana wote tumekushika hivi. Tusichana wote tumekushika hivi. Labda hata wengine kwa walikuwa wachawi. Bado sheria za uchawi zimekushika. Labda wengine kwao chai yao ni damu, hiyo sheria bado imekushika. Labda kwao wanaabudu mnyama, hiyo sheria bado imekukamata. Oh. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Maarifa huwa inaletwa na Roho wa Bwana. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus 21, Kutoka 21 mstari wa 10. Exodus 21 ndio Kutoka 21. Oh. Kuanzia mstari wa 10 mpaka 11.
Kutoka 21 mstari ni wa 10, 11.
Yes. Yes.
Neno linasema kwamba ajitwalia mke mwingine,
Neno linasema kwamba wajitwalia mke mwingine,
chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hapata mpunguzia.
Anasema kwamba ajitwaliaye mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake haitapunguzia.
Kwamba hamfanyii mambo haya matatu.
Kwanza amfanyii mambo haya matatu.
Ndipo atatoka aende bure
Atatoka na aende bure
pasipo kutolewa mali.
pasipo kutolewa mahari.
Amen.
Haleluya. Unapojitwalia mke mwingine, nguo zake, chakula chake na ngono yake, hiyo itapunguzwa. Alafu anasema ya kwamba mambo matatu haitamfanyikia huyo mtu, hatatolewa mahari. That's why unapata watu wamekaa kwa ndoa miaka 20 na hata mahari ya kupelekea mke hajapeleka bado. Hajatolewa mahari na wako na 20 years for marriage. 10 years. Kuna sheria imefunga huyo mtu hawezi akatolewa huyo mahari. Nadhani unaelewa hii message. Hallelujah. Nataka ujifungue leo. Leo. Nguo ya huyo mtu, ya huyo mwanamke, hata chakula chake, hata ngono yake inapunguzwa. Because ni mke mwingine. It's not the first wife, ni mke mwingine. It's not the, sio mume wako wa kwanza, ni mume mwingine. Because kuna sheria imefunga ule mtu. Hatatolewa mahari. 20 years, 70 years, bado hakuna mahari. Wamezeeka, wamezaa watoto, hakuna mahari. Haijapelekwa hata kondoo. Ni ile kusalimia wazazi, mama, habari mzuri. Pokea hiyo sukari ya 200 imeisha. Enough. Praise the Lord. Kuna madhara makubwa ya kushiriki ngono na wanaume, ya kushiriki ngono na wanawake. Ndio Yesu akamwambia yule mwanamke, ulikuwa na wanaume watano na mwenye uko naye ni wa sita na bado si mume wako. Why? Kwa nini anahesabika si mume wake? Because alikuwa na wanaume wengi. Hallelujah. Hapo kuna kuanga na shida, wacha nikwambie. Kifungo nimesema hii ni prison. Prison. Hata leo Wakristo wengi waijui. Hata labda it is the first day kujua. Labda ni siku yako ya kwanza sasa kupatana hii kitu. Labda hujaijua. Sometimes unapiga unasema madhabahu imenishika. Ilivunjika kitambo sana. Hallelujah. Sometimes unadhani uchawi, kumbe uchawi uliisha kitambo. Kumbe ni hii. Imeshika fedha zako, imeshika kuinuka because kuna mtu amekufunga na sheria zake. Wao wako na sheria za umasikini, bado imekushika mpaka leo. Za magonjwa mpaka leo. Za kupigwa mpaka leo. Za kutukanwa mpaka leo. Za kukataliwa mpaka leo. Sheria za kwao. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna, hii ni prison hata Wakristo wajuangi. Hallelujah. Na kushauri kama binti uko hapa kanisani hujaolewa, cross your legs. Funga miguu yako. Weka mpaka kufuli kama inawezekana. Cross your legs. Funga miguu yako. Subiri mpaka mwenye atakuoa akiwa ni mume wako rasmi. Hallelujah. Akipatana na wewe akutongoze, mwambie tafadhali, sina time hii, nina matime mengine. Because unangoja mpaka siku ile utaolewa upate mume wako rasmi akufunge umufunge mwishi milele. Lakini hapa umefungwa, pale umefungwa, hapo umefungwa, hapo umefungwa, hapa umefungwa. Praise the living God.
Amen.
Hiyo ndio kifungo kile kinatesa Christian today. Na kwa sababu wajui, wanahubiriwa miujiza, wanahubiriwa kupiga uchawi every day, Kuchukua wakati wa usafi uko naye mpaka leo. Haleluya. Msichana mwenye kukutana naye wakati wa usafi uko naye mpaka sasa, no. Praise the living God.
Amen.
Nyinyi vijana, I tell you, mambo ya kusichana mwachane nayo. Mnafunga maisha yenu, mnafunga maisha yenu mapema. Wengine hata labda ndoto zao Mungu alikuwa amekupangia uwe mtu wa maana sana katika ndani ya taifa la Kenya, lakini kwa sababu ulianza kuchoma chovya, kukunywa kunywa maji kwa visima vya wenyewe, ukapatana na shida na uchawi za huko, zikafunga maisha yako. Ile dhamana yenye Mungu alikuweka juu yako ikazimwa na ngono peke yake. Kwanza kuna wengine wanazipenda sana. Haleluya. Zinawasha kweli, wanazipenda sana. Atapatana na mnono atachukua, apatane na mkonde achukue, apatane na mweupe amechukua, apatane na mrefu amechukua, patane na mfupi amechukua. Memo analala na yeye kifungo, akilala na mfupi kifungo, akilala na mnene kifungo, akilala na mwembamba kifungo, wote wanamfunga kwa hiyo ngono. Hey. Hallelujah.
Amen.
Wamefungwa watu wa Mungu. Na si ati mtu alienda kwa uchawi akakufunga, no. Demo mlishiriki tu basi. Vile mlilalana basi. Kikaingia na kikashika. Hallelujah. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi 18 kuanzia 1 mpaka hiyo 30, utaona venye Bwana anasema usilale na mke wa ndugu yako, usilale, usiguse dada yako, usiguse kazini yako, usiguse mke wa jirani, usiguse. Anasema usiguse mke wa babako, usiguse mume wa mamako. Ameonya hiyo hiyo kulalana hiyo, ameonya, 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 ameonya mpaka amefikia hapo sasa. Amesema atakayo mke mwingine na amemwacha yule mke wa pili, na si ati yule alikufa, ako hai bado. Umemwacha ule, umemuoa huyu. Hey. Hallelujah. Anasema hiyo kwenye kitabu cha Walawi 18:20. Leviticus 18. Leviticus 18. Alafu some mstari wa 20 peke yake. Tamalizia na tuombe.
Nasema usilale na mke wa mwenzio
Anasema usilale na mke wa mwenzio
ukajitia unajisi naye.
ukajitia na unajisi na huyo mwanamke.
Amen.
Hey. Praise the living God. Unaposoma Leviticus kuanzia 1 yote, nenda usome nyumbani. Hapo usiandike hiyo 20 peke yake. Andika Leviticus Walawi 18 kuanzia 1 mpaka mwisho. I think mpaka 30. Imefika mpaka 30. Walawi 18 kuanzia 1 mpaka 30. Hebu isome nyumbani. Unapolala na mwingine, hata iwe ni mke wa mtu ama mume wa mtu, umejipatia unajisi. Kwa njia nyingine umejifunga. Leo hii wengine nasema, oh, bwanangu hafanyi kazi vizuri, wacha nitafute dume mwenye anajua kufanya kazi vizuri. I tell you the truth, unajifunga. Mke wangu hafanyi vizuri, wacha nitafute kike kenye kinajua kazi vizuri. Umejifunga. Prison. Lazima mwende mbinguni. Hallelujah.
Tulianza kujifunga tangu tukiwa wasichana, tulianza vifungo tangu tukiwa vijana. Hao wanaume wako na vifungo, hao wanawake wako na vifungo, na si lazima aende kwa mchawi kufunga. The more utashiriki, immediately hapo hapo tayari imeshakushika. Ndiposa nasikia maandiko yanasema, na mtu hawe na mume wake mwenyewe, na mtu hawe na mke wake mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema hivyo. Praise the living God. Leo tumefungwa na vifungo vingi. Wewe unajua ndani ya moyo wako umepata na 20, 100, 200, 30, wewe ndio unajua. Hata labda wa jirani uliiba. Labda uchukua mke wa jirani ama ukachukua bwana wa jirani. Ukaona ni mzuri sana kuliko mwenye uko naye. Kumbe ukujua kenye ulikuwa unaendea pale. Hallelujah. Watu wamefungwa, Christians. Oh. Tungekuwa mbali sana. Tungekuwa tunatamani kuingia kwa nyumba ya Mungu mapema. Lakini kwa sababu ulipatana na mtu kwa watu waendai kanisani, hata wapendi, kashiriki na yeye, leo hii moyo wako unapenda Mungu lakini hausikii uzito wa kutafuta huyu Mungu. Hata ukichelewa kwa ibada huwezi ukajali because kifungo iko ndani ndio kinakutawala kile. Hii inavunja ndoa nyingi. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hii. Kuna mtu ulikutana naye akawa na kifungo kubwa kuliko mwenye unaishi naye. Sasa kile kifungo kikashindi huyu nguvu, mkaachana. Kwa tu vitu kidogo tu. Hata wakati mtaachana, nini kimesababisha tuachane na huyu? Hata ukijiangalia hakuna kitu cha maana kimefanya mwachane. Sio hicho kitu. Kuna mtu mlipatana naye hakuna kifungo kikubwa kuliko huyu mwenye uko naye. Viko na mamlaka kuliko huyu. Vikamweza huyu nguvu, ikabidi mwachane. Wacha nikupatie kwa example. Kuna watu leo hata akiwa na bwanake huko, wakati wanashiriki kule, hafurahii huyu mumewe mpaka maindi yake ikuje kwa mtu mwingine aliyekutana naye kitambo, ndiye aenjoy huyu. Imefanyika mpaka maindi zako zikuje kwa mtu fulani, sio huyu uko naye saa hiyo fulani, ndio sasa ufurahie huyu. So ni kumaanisha ule hako na kifungo kubwa kuliko huyu uko naye. And that's why huwezi fikiria huyu, hata uenjoy huyu mpaka mind ufikirie Njuguna yuko wapi, Kamene yuko wapi, Kasai yuko wapi, Omera yuko wapi, na mliachana because amekufunga kuliko huyu. So wewe uko na huyu lakini unafikiria yule, ndio sasa ufurahie huyu. And still men wako hivyo bado, anafikiria ule kale kademu ka miaka ile.
Ako wapi huyo? Umemleta kwa mai ndio sasa ufurahie huyu, because yule ako na kifungo kubwa kuliko cha huyu sasa. Na hiyo ndio inatutesa today, na hiyo ndio inafanyika leo. Haleluya. Mimi na uhakika hapa kuna watu mko hapa, kuna mtu fulani wa kitambo hajatoka kwenye akili zako hadi sio today, na labda mliachana around karibu 20 years, mpaka sasa yuko kwa mind zako analead, anatawala hapo kwa hiyo mind, na huko kwingine, lakini hapo bado anatawala. Kase yuko wapi? Omela ndiye alikuwanga mzuri kuliko ule, mbona kukaa huko? Haleluya. Yes, inavunja, inaharibu na imefunga mpaka moyo wako leo. Oh, wengine hata baraka zetu zilinyajisiwa kitambo. I take the wengine ni mko hapa, hamko mwe hivyo venye mko leo. Mlikuwa chombo cha thamani. Ungekuwa unatamanika mahali ulipo. Wakati Isaka anaenda kutafutiwa mke aliyetumwa, before atoke na ule msichana aliconfirm kama ni bikira. Kama ni mtu angekuwa ameguswa na mwanaume mwingine, hangemchukua, angemwacha. Mimi nauliza hawa watoto wetu tutawafunza nini leo? Haleluya. Nakwambia kitu cha kweli kabisa. Kenye labda maisha yako hujaigundua. Lakini leo Bwana wa mbinguni ameamua kukuwekea wazi hadharani. Uelewe ni life gani unaishi leo. Pray. Nataka tujifungue leo. You forgot, haukujua, lakini today umejua. Sasa unaweza chukua nafasi ya kumwambia Bwana. Hata kama unawajua wanaume wote na majina leo unawakumbuka. Hata kama unajua wanawake wote na majina leo unawakumbuka. Mwambie Mungu leo, tafadhali sikujua. Nataka unitenganishe na fulani. Na kama alikufa usimtaje. Lakini kama yuko hai, mwambie nitenganishe na fulani. Lakini ukifika kwa mume wako usiseme nitenganishe na mume wako. Bakisha. Ama mke wako akifika kwa hiyo uko naye kwa nyumba akisimamia hapo. Usimtaje huko. Hii si mchezo. Haleluya. Nataka muende mbali. Nataka nyumba zenyu ziishi kwa amani. Ndoa zenyu ziwe na furaha. Simama kwa miguu yako. Hiyo kitu iko na moto. Kama ilizima. Iko na moto. Zima. Yes. Tusimame kwa miguu. Mimi nataka kama umesikia neno la Bwana. Wewe ndio unajijua, mimi sikujui. Ndio Mungu aliruhusu kuje siku ya leo. Ujifungue na hizo vifungo za watu. Hawa wanaume, hawa wanawake, vifungo walichokufunga nacho.